Gazeti la The Sun la taifa la Uingereza limeripoti juu ya mwanamke mhudumu wa afya ambaye ameripotiwa kutumia dawa za kuongeza nguvu za kiume, yani Viagra, kujitibu corona. Gazeti hilo ambalo pia limenukuliwa na mtandao wa habari wa Metro UK huko huko Uingereza limesema kwamba mama huyo wa Monica Almeida, hapo pichani, akiwa na umri wa miaka 37, anadaiwa alitumia siku 45 akiwa hoi kitandani kabla ya kufanya maamuzi ya kunywa dawa hizo ambazo anadai zimemsaidia kurejea katika hali ya kawaida. Inaelezwa madaktari waliokuwa wakimtibu mama huyo wa watoto wawili walikuwa wamemkatia tamaa na walibakisha masaa machache kuzima mashine zinazomsaidia kupumua kabla ya kujiwa na wazo na kumpatia dawa hizo. Akinukuliwa, mama huyo amesema kuwa ilinichukua masaa 48 tu kupata nafuu kutoka katika hali mbaya niliyokuwa nayo. Ni Viagra ndiyo ambayo imenisaidia, mama huyo ameliambia shirika la habari la The Sun. Ingawa haijathibitishwa sana uhusiano kati ya Viagra pamoja na matibabu ya virusi vya corona, inaelezwa kuwa mama huyo amepatiwa chanjo ya kujikinga na maambukizi hayo. Mimi naitwa Harith Jaha. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tumeziandaa kwa ajili yako.